Takwimu za kutokea matukio ya ndoa za utotoni nchini zimeshuka kutoka asilimia 36 kwa mwaka 2010 kufikia asilimia 31 kwa mwaka huu. Haya yamesemwa Disemba 20 na mratibu wa shirika la World Vision Tanzania wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, Frank Tarimo, wakati wa uzinduzi wa kampeni hiyo kwa eneo hilo na kusema kuwa serikali imefanikiwa kupunguza tatizo hilo kwa asilimia 6.
Kulingana na takwimu zilizoko sasa hivi kama taifa tumefanikiwa kwa kiasi fulani, kwa sababu 2010 ilikuwa ni asilimia 37. Sasa hivi imepungua kidogo hadi asilimia 31 ambayo ni pungufu kidogo kwa asilimia 6, ambayo tunaona pia ni mafanikio, lakini tunataka tuendelee kupambana zaidi ili tuweze kuhakikisha kwamba inafikia chini kabisa au inakuwa sifuri.
Akielezea sababu za wasichana wengi kupata ujauzito kwenye jamii nyingi, afisa ustawi wa jamii manispaa ya Kinondoni Halili Katani amesema tamaa miongoni mwa wasichana ndio tatizo kubwa.
Kwamba wasichana wa sasa hivi wengi tumekuwa tunatamani vitu ambavyo ni vikubwa, ambavyo viko nje ya uwezo wetu, kuwa na simu. Tukiona labda dada anayefanya kazi tunatamani labda nywele, tunatamani nguo, tunatamani vitu ambavyo vipo nje ya uwezo wetu na nje ya familia yetu.
Hata hivyo, mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa kipolisi Kinondoni Fatuma Mtarimbo amesema kuna umuhimu kwa vyombo vya sheria kuweka msimamo kwenye kushughulikia kesi za aina hiyo.
Ni kuweza kufanya ufuatiliaji wa haraka kwa zile kesi, zisikilizwe kwa makini na baadaye kuzifuatilia kwa haraka na kuweza kuzitolea maamuzi kwa haraka, kwa sababu mtu anapokuwa amepata mimba, kabla ya mimba, kama nilivyosema hapo awali, kuna mazoea and then kubakana. Kwa hiyo kama anapokuwa amebakwa, akija ndani ya muda, kabakwa leo na amekuja, au ndani ya masaa 72. Kwa hiyo kija pale polisi tunampa PF3, tunampa na askari wa kuweza kumescort kule hospitalini.
Aidha, mwanafunzi Grayson Gaspar wa shule ya msingi Bunju A ameshauri wazazi kuwa karibu na watoto wao, ikiwemo kujenga tabia ya kuwasikiliza matatizo yao.
Na baadhi ya wazazi ni wakali, kwa hiyo yani inafikia mtoto da, nimefanya kosa fulani, nifanyaje? Najua kabisa nikimwomba msamaha baba atakataa, lazima tu atanipiga. Kwa hiyo inabidi wazazi sometimes kupunguza ukali.
Sababu mbalimbali zimetajwa kuchangia mimba za utotoni, ikiwemo wazazi kuacha kujenga tabia ya kukaa na watoto wao na kuwasikiliza. Nikiripoti kutoka wilayani Kinondoni jijini Dar es Salaam, mimi ni Rajabu Athmani wa MCL Digital.